Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, leo tumekutana tena katika vipindi vyetu hivi na katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Leo biidhnillahi taala tutakwenda kuangalia mambo saba yanayoondosha baraka katika nyumba. Mambo saba yanayoondosha baraka katika nyumba. Ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hii, kwa sababu naamini kabisa utanufaika, utafaidika na utaangalia sehemu gani unakosea ili uweze kurekebisha nyumba yako iwe na nuru, nyumba yako iwe na baraka biidhnillahi taala. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyo dhumuni la chaneli yetu hii ni kwa ajili ya kuelimishana, kufundishana na kupeana nasaha mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini vile vile tunakuja na vipindi vya dua na adhkari mbalimbali ili mradi watu tuache njia za kumshirikisha Allah na twende katika njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia njia hiyo. Kwa hiyo leo tumekuja na mada hii, si ndefu ni fupi, ya kuzungumzia mambo saba ambayo haya saba yanaondosha baraka katika nyumba zetu. Mambo saba yanayoondosha baraka katika nyumba zetu, ama yajue mambo saba yanaondosha baraka katika nyumba zetu. Inshallah, kabla sijaanza kuleta mambo saba hayo, ni kuombe ndugu yangu ambaye wewe unapita kwa mara ya kwanza katika chaneli hii na bado huja subscribe, basi subscribe ili mradi uweze kupata faida kubwa ya darsa na mada mbalimbali ambazo kwamba tunazileta kupitia chaneli hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Chukua peni na karatasi sasa uanze kuyaandika ya mambo saba. Andika moja baada lingine, kwa sababu utapoandika basi utaweza kuyahifadhi na kuweza kuwa nayo ili uyafahamu kwamba haya ni mambo ambayo yanaondosha baraka katika nyumba zetu. Inshallah, jambo la mwanzo kabisa katika hayo saba yanayoondosha baraka, riziki na baraka katika nyumba, jambo la mwanzo kabisa, adamu qiraati alqur'ani fil baiti, ni kuacha kusoma Qur'ani nyumbani kwako. Wallahi lazim, leo nyumba zetu zisome Qur'ani, Sheikh. Na nikupe siri ndugu yangu katika imani, nyumba yoyote inayosoma Qur'ani, basi nyumba hiyo inahudhuriwa na malaika, nyumba hiyo inakimbiwa na mashaitani, nyumba hiyo baraka na riziki inaongezeka, nyumba yenye kusoma Qur'ani. Ndio maana hata Mtume wetu Muhammad katuhusia sana tuisome sana Suratul Baqara nyumbani mwetu. Suratul Baqara inafukuza mashaitani. Kwa nyumba yoyote ambayo inasoma Qur'ani, basi kheri zake zinakuwa nyingi na shari zake zinakuwa chache. Tujitahidi sana katika nyumba zetu kuisoma Qur'ani. Aidha wewe mzazi mwenyewe unajua kusoma Qur'ani, usikubali kapita siku hivi hivi, ama angalau kwa wiki mara moja ukasoma Qur'ani, ukanasoma Qur'ani. Ama kama una watoto wako ambao kidogo Qur'ani wanajua, basi wahimize mara kwa mara wawe wanasoma Qur'ani katika nyumba. Nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, basi malaika wa Allah wanaikimbia na mashaitani ndio wanaweka makazi katika nyumba hiyo, kwa maana baraka za Mwenyezi Mungu zinaondoka kabisa katika nyumba hiyo. Kwa jambo la mwanzo kinachoondosha baraka katika nyumba ni kuto kuisoma Qur'ani katika nyumba zetu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, adamu kauli masha Allah, ni kuacha mara kwa mara kulitamka neno hili masha Allah katika nyumba zetu. Muda mwingine katika nyumba yako unaweza ukajifanyia hasadi hata wewe mwenyewe. Neno hili masha Allah ni tiba, ni dawa kubwa sana. Neno hili linakwenda kuvunja na kuondoa hasad na kuondoa kijicho. Neno hili masha Allah. Ndio maana hata ndani mwako umefika, mfano labda umepamba hiki, umepamba hiki, Neno masha Allah inakwenda kuua ile sumu ya macho yako, sumu ya maneno yako yale. Tamkeni sana katika nyumba yenu neno hili masha Allah, masha Allah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza baraka zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza kheri zake. Kwa hiyo nyumba ambayo neno hili limeachwa, watu hawasemi kabisa katika nyumba yao, basi ni moja ya sababu ya kupungukiwa na baraka katika nyumba yenu, na mnaweza mkajifanyia hasada nyinyi wenyewe, mnaweza mkajifanyia husda nyinyi wenyewe katika nyumba yenu bila wenyewe kujielewa. Kwa hiyo jilazimisha sana neno hili katika nyumba yako, lakini kuliacha neno ni miongoni katika sababu za kuondoshwa baraka katika nyumba zetu. Jambo la pili, aduyunu, madeni shekhe. Madeni shekhe wangu yanaondosha baraka katika nyumba. Yaani leo kuna baadhi ya nyumba zimeandamwa sana na madeni shekhe. Mtu anadaiwa mpaka basi. Zile amana za watu ambazo unakopa urudishi, pesa za watu unakopa urudishi, unazima vitu vya watu unakopa urudishi. Vile watu wanavyosikitika, vile wanavyolalamika, vile mtu anakuguna vile, basi baraka katika nyumba yako zinaondoka biidhnillahi taala. Jitahidi sana ndugu yangu, unapoenda kukopa amana ya watu, basi unapoipata amana ya watu kwenda kurejesha. Kuna baadhi ya watu wanajiona wajanja sana, anakopa vitu vya watu alafu kulipa na kwa haripi, anajiona yeye mtemi shehe. Huo sio ujanja ndugu yangu, unaondosha baraka katika nyumba yako mwenyewe hujielewi. Kwa jambo la tatu linaloondosha baraka katika nyumba ni madeni shehe. Madeni yanaondosha baraka katika nyumba zetu. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne katika yale saba ambayo nakwenda kuyazungumza, jambo la nne katika yale saba ambayo nakwenda kuzungumza, tukthiru fihi khilafati fil baiti, kukithiri sana kwa magomvi katika nyumba. Yaani kuna baadhi ya majumba shekhe, umalizi wiki watu mara wametiana mkononi, mara kuzozana, maneno maneno katika nyumba yanaondosha baraka, yanaondosha kheri katika nyumba. Nyumba yako au nyumba yenu kama imekithiri mizozo, yamekithiri magomvi, watu hamuelewani, huyu na huyu nyumba moja kuongea hamuongei, shekhe, baraka katika nyumba hiyo zinaondoshwa, kheri katika nyumba hiyo zinapungua, shari katika nyumba hiyo inakuwa nyingi sana. Kwa jambo la nne ambalo linaondosha baraka katika nyumba ni kuwa na mizozo sana isiyokuwa na sababu katika nyumba, aidha mke na mume au watoto au wapangaji kwa wapangaji. Mkikaa katika nyumba kama hiyo, basi baraka za Mwenyezi Mungu zinaondoka, nyumba ambayo inakuwa inatawaliwa sana na shaitani rajim katika nyumba hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo la nne katika yale mambo saba ambayo yanaondosha baraka katika nyumba, nyumba ikitawaliwa sana na mizozo katika nyumba yenu. Jambo la tano, ujudu sihiri, kukiwepo kwa uchawi, kuwepo kwa uchawi katika nyumba yenu. Na hili ni jambo hatari sana, na hili ni miongoni katika madhambi saba ambayo yanaangamiza. Basi mojawapo ni sihiri, uchawi shekhe. Nyumba yenu kama ina sihiri shekhe, kuna mambo ya kichawi chawi, baraka za Mwenyezi Mungu zinaondoka. Kuna baadhi ya majumba leo ukiingia utakuta matarasimu yamening'inizwa milangoni, matarasimu yamening'inizwa sijui sehemu gani. Shekhe wangu, mnaondosha baraka katika nyumba. Leo inafikia hatua chupa hizi za Fanta, chupa za dawa za kifua zimewekwa sijui vitu gani, zimechimbiwa chini ya mlango, vingine sijui vimening'inizwa sehemu gani sijui. Nyumba yenu ikiwa na shirki sana, ikiwa na sihiri sana, basi baraka za Mwenyezi Mungu zinaondoshwa katika nyumba hiyo. Jitahidi sana, jikague sana, nyumba yako isiwe katika miongoni katika nyumba au isiwe na hali kama hiyo ambayo tumeieleza hapo biidhnillahi taala. Kwa hiyo kukithiri kwa shirki katika nyumba yenu, kukithiri kwa sihiri katika nyumba yenu, basi kuna kwenda kuondosha baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wetu Muhammad anasema ijtanibu sab'an mubiqati, kwamba jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Miongoni mwa hizo dhambi ya kwanza ni shirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu hata biashara ya vitumbua lazima ingize shirki, jambo dogo lazima ingize shirki, basi kunaondosha baraka katika nyumba. Na jambo la saba la mwisho, riba. Riba shekhe, mikopo hii ya riba inaondosha sana baraka katika nyumba. Na Mungu ameshaahidi yoyote mwenye kula riba hatonyanyuka. Hii ni ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii riba, ndugu zangu Waislamu, inaondosha baraka kabisa katika nyumba. Na leo ukiangalia ndo asilimia kubwa sana jamii tunayoishi leo tunaishi kwa riba.
Tunaendesha biashara zetu kwa riba, tunaendesha mitaji yetu kwa riba. Riba ndugu yangu katika imani inaondosha baraka katika nyumba. Sikwambii wewe mfanya biashara ambao unafanya biashara kwa kutumia riba, basi hata biashara yako unaiondoshea baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujihadhari katika hayo inshallah, ili tupate radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Endelea kuniazima masikio yako, endelea kufuatilia darasa hili inshallah, na imani kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata kupitia chaneli hii ya Msimbu Online TV. Endelea kusubscribe kwa sababu faida yake kila darasa tukileta wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hiyo. Usipo subscribe darasa linaweza yakatoka leo ukapata mwezi ujao. Hiyo ndio hasara yake. Insha Allah mimi nitakuachia hapa kwa leo. Chukua kalamu na karatasi, anza kuiandika haya mambo saba tulioeleza, ya hifadhi, nenda kayafanye kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.